Habari popote ulipo, karibu kwenye Zulia Jekundu la VOA kutoka hapa Washington DC kwa habari motomoto za macelebrity, fasheni, spoti, filamu na televisheni kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Tunaanza na mastaa wawili kutoka movie maarufu ya Black Panther ambao sasa wanaelekea kwenye televisheni ya HBO Max. Lupita Nyong'o ataongoza kwenye vipindi 10 vya Americana huku Danai Gurira akiendesha show yenyewe. Ni hadithi inayotiririka na nyakati na ambayo pia inafaa kwa kila kizazi, amesema Nyong'o. Ameongeza kusema kuwa HBO Max ndio mshirika anayefaa kueleza hadithi yenyewe na kwamba anafurahia kuwa na Danai akileta busara na talanta yake pamoja na uelewa wa mambo kwenye kipindi cha Americana. Gurira kwa upande wake anasema kuwa kupitia Americana, Chimamanda ameweka sauti ya mwanamke wa Kiafrika kwa viwango vya kukubalika kwa namna ambayo kabisa haikutarajiwa. Beyonce mwenyewe ni kipawa cha kutosha. Sasa ameamua kutoa zawadi ya kipekee kupitia documentary maalum inaonyesha mambo yalivyokuwa wakati wa kutengeneza soundtrack ya movie ya The Lion King, The Gift, na pia nyakati za kusisimua kati yake na watoto wake. Utakumbuka Beyonce akiita soundtrack hiyo kama Love to Africa, yani upendo kwa Afrika. Albamu hiyo ilishikilia nafasi ya pili kwenye orodha za Billboard 200 ilipozinduliwa mwezi Julai. Wiki ya fashoni ya Lome imevutia baadhi ya madizaina wa nguvu sana kutoka Afrika Magharibi wanaoonyesha bidhaa kutoka Ghana, Ivory Coast, Nigeria, Senegal na Togo. Kauli mbiu ikiwa ni Africa the Next Frontier of Fashion, kama anavyoripoti Kai Lawson.
Wanamtindo kwenye show ya Lome wameonyesha ubunifu pamoja na uhalisia kwenye maonyesho yaliyorembeka yakionyesha mavazi yenye design za batik, rafia na furs. Promota wa maonyesho hayo Fall Toure alionyesha mavazi yake yaliyopewa jina Afrika.
Je me bats pour l'Afrique, je me bats pour
Naipigania Afrika, napigania mavazi ya Kiafrika. Najitahidi kuweka thamani kwa kile tunachoweza kupata nyumbani ili kutengeneza mavazi yanayopendeza. Nilihitaji kuwa mfano na ndiyo maana niliyapa jina Afrika.
Maonyesho hayo yaliridhisha wengi waliohudhuria.
C'était une soirée riche en couleurs, riche en création.
Nilifurahia maonyesho yaliyoletwa, tulipendezwa na usiku huo, vitu vyote vilikuwa vya ajabu.
Cette édition de la Fashion Week Togo, nous avions apprécié et nous espérons surtout que les créateurs vont donner encore une
Hongera, tunapotazama onyesho lijalo.
Licha ya mafanikio makubwa yanayoelezwa na waliohudhuria, ushindi kwenye vita vya show hiyo ungali mbali. Promota wa show hiyo analenga kuondoa vizingiti pamoja na matamshi yanayotumika.
le terme mode africain, je n'aime pas.
Sipendi matamshi ya fasheni za Kiafrika. Badala yake ningelipenda kusema fasheni zilizotengenezwa Afrika. Wakati unasema fasheni za Kiafrika, unashusha sifa ya bara hilo pamoja na wanamitindo wake, kwa kuwa wazungu wanaposikia watadhani kuwa ni mitindo iliyolenga Waafrika pekee.
Wiki ya fasheni ya Lome itaandaliwa tena mwaka ujao na mambo mengi yanatarajiwa kuonyeshwa pamoja na madisaina wengi zaidi kutoka Afrika.
Kuna habari njema kwa Jennifer Lopez, Cardi B na Constance Wu ambao ni miongoni mwa wanawake wanaoshiriki kwenye filamu mpya Hustlers. Filamu hiyo iliyozinduliwa wikendi kwenye box office ilijizolea zaidi ya dola milioni 33 na kuifanya kuwa kubwa zaidi katika maisha ya miaka 24 ya uigizaji filamu wa Lopez. Constance Wu naye pia amekuwa star wa nguvu zaidi, huku ikiwa maarufu zaidi miongoni mwa filamu za STX. Beautiful Day in the Neighborhood ni msemo unaotumika sana kwenye kipindi cha televisheni cha watoto, na sasa mcheza filamu Tom Hanks anapanga kukifufua. Nyota huyo kwenye It's a Beautiful Day in the Neighborhood, Tom Hanks, ambaye anacheza kama Fred Rogers, Aliongoza programu ya Mr. Rogers Neighborhood kuanzia mwaka wa 1968 hadi 2001. Hanks anasema kuwa ukarimu uliohusishwa na Rogers umepuuziwa katika siku za karibuni kuwa tu neno lisiloeleweka. Filamu yenyewe imetolewa kwenye hadithi ya kweli kuhusu urafiki kati ya Rogers na mwandishi wa habari Tom Junod. Matthew Rhys anacheza nafasi ya mwanahabari huyo kwenye filamu hiyo itakayozinduliwa mwezi Novemba. Mwanamuziki wa Angola Rui Orlando huenda akawa chipukizi kwenye soko la Afrika, lakini yuko tayari kueneza mziki wake wa Angola hata nje ya bara hilo. Tunapozungumza sasa hivi tayari ameteuliwa kwenye tuzo za Afrima za mwaka huu. Maira de la Salette wa VOA anatueleza zaidi.
As coisas começaram com... Sempre fui ligado à arte, começaram com desenho, não começou com música.
Nilikuwa nimejikuta niko katika sanaa. Mambo yangu yalianza kwenye mitindo, sio mziki.
Fica comigo, sempre que eu olho pra ti, algo vida, um novo eu, vem ser minha mulher.
Rui alianza kuandika muziki akiwa na umri wa miaka 14. Alihisi kuwa ili aweze kufanya albamu yake ya kwanza ilibidi apitie changamoto kadhaa.
Perderam, não aceito mais. Então eu peguei nisso, juntei as forças todas e fui lutando, fui lutando, fui lutando, fui lutando, fui criando.
Sikubali kushindwa. Nilijiweka sawa na nikajitahidi kweli kweli. Nilibuni vitu.
Vou ser sincero que tudo aquilo de mal que aconteceu, de certa forma acabou por me tornar muito mais forte do que eu já estava.
Nakwambia ukweli, kila kibaya kilichonitokea kilinipa nguvu zaidi. Nilianza kuandika miziki bora. Nilianza kucheza miziki bora pia.
Deu muito mais força para eu.
Siku moja niliamua kucheza piano na sasa nimekuwa nikicheza chombo hicho.
Olha, comecei a compor melhor, comecei a tocar melhor. Teve um dia que eu acordei e disse, eu vou começar a tocar piano, e hoje eu toco piano como se já tivesse tocado.
Hayo yote yalinipa motisha. Nisingepitia matatizo hayo, labda pengine nisingefaulu kama unavyoona hivi sasa.
Isso tudo deu um incentivo muito, muito, muito grande. E se eu não tivesse aqueles problemas, eu também não teria o sucesso que eu estou a ter agora.
Nashukuru kutokana na changamoto nilizopitia.
Então, problema... Obrigado.
Akiwa mwandishi wa wimbo Prometo au Ahadi, Rui ameteuliwa kwenye tuzo za Afrima mwaka 2019 kwenye vitengo vya muziki wa Afrika na pia mwanamuziki chipukizi wa Afrika. Ingawa wimbo huo ni kivutio kikubwa kwenye mataifa yanayozungumza lugha ya Kireno, wengi hawakuamini mwanzoni, akiwemo rafiki yake na ambaye ni msanii producer Malaia.
E quando a música estava pronta, ele disse, olha, mas é normal.
Malaria ni producer ambaye pia huandika nyimbo, kwa hivyo yeye ni mkosoaji. Aliposikia wimbo huu mara ya kwanza alisema kuwa usingevuma. Alinishauri nianze na wimbo ambao ungevuma, lakini sikukubaliana naye. Nilimwambia kuwa huu ndio wimbo.
Peço para ter toda a coragem que eu preciso.
Rui Orlando analenga mambo yaliyo zaidi ya muziki. Yuko makini sana kulinda utamaduni wake pamoja na kujijengea wasia hatua kwa hatua.
A música latina hoje é muito semelhante ao Ghetto Zouk, que é a Kizomba. É praticamente a mesma coisa, os BPM são os mesmos, os instrumentos são os mesmos.
Ninapotazama muziki wa Kilatino naona mengi yanayofanana na muziki wetu wa Kizomba na Zouk.
O que é que eles fizeram? Eles simplesmente estão a ser originais, estão a cantar a cultura deles em outras coisas e vai ser deles.
Miziki hiyo inakaribiana kwenye midundo na vyombo vingine.
Se continuar assim, daqui a pouco vão aparecer, olha, a Kizomba é nossa, chega aqui, vamos falar o quê?
Kuna uasilia fulani. Wanaimba kuhusu utamaduni wao na miondoko tofauti na huenda wakatawala jukwaa.
Eu ainda não dei nem 30% do que eu tenho para dar, eu tenho muito mais coisas. E me irrita às vezes porque eu quero tirar já tudo, estás a ver?
Hivi karibuni watajitokeza hapa na kusema kuwa mtindo wa Kizomba ni wao.
Mas não dá, tem que ser. E isso é que era o meu problema, e eu precisava.
Tunasema nini? Sijatoa hata asilimia 30 ya uwezo wangu, na nina uwezo mkubwa. Wakati mwingine nakasirika kwa kuwa nataka kufanya mambo yote kwa wakati mmoja na hilo haliwezekani. Hilo lilikuwa shida yangu kubwa niliyohitaji kujifunza, na kama vile hatua za mtoto anayejifunza kutembea.
Kando na kuandaa sherehe zake za kila mwaka za Diamond pamoja na show yake ya fasheni ya Fenty wakati wa wiki ya fasheni mjini New York, Rihanna amekuwa na mwezi wenye shughuli nyingi. Sasa mwanamuziki huyo na pia mwanamitindo ametia saini mkataba wa kimataifa na kampuni ya muziki ya televisheni ya Sony ATV itakayoshughulikia masuala yake yote ya kimuziki. Baadhi ya ngoma zake zinazoongoza kwenye jukwaa la kimataifa kama vile Love on the Brain, Need Me pamoja na Rude Boy ni miongoni mwa zitakazokuwa kwenye mkataba huo. Rihanna ambaye awali alisainiwa na Warner Chappell, sasa atakuwa kwanza kufuata mkurugenzi mkuu John Platt kwenye Sony ATV tangu ilipozinduliwa mwezi Aprili. Alikuwa akiongoza kampuni ya Warner Chappell kabla ya kuondoka mwaka uliopita. Platt kwa upande wake anasema kwamba anafurahi sana kushirikiana na Rihanna, akisema kwamba ni furaha kubwa tena kupatana naye kwenye Sony ATV.
Amanda Broder ni mtaalamu wa vitambaa tofauti, lakini badala ya kutengeneza mavazi kwa watu, yeye hurembesha majengo kwa staili za kipekee kama anavyoelezea Maxim Moskalkov wa VOA.
Ilimchukua Broder muda wa wiki 4 kurembesha ukumbi wa sanaa wa Arlington kwa usaidizi wa watu waliojitolea. Broder kimsingi hafanyi kazi peke yake. Mara nyingi anashirikiana na watu wa kujitolea ambao sio lazima wawe na uzoefu. Wengine hawajawahi kushona chochote maishani mwao. Kufanya usanii kwa kutumia vitambaa ni jambo lililomvutia Broder tangu akiwa utotoni. Mji alikozaliwa wa Missoula jimboni Montana haukuwa na maduka mengi ya nguo, lakini yaliuza aina zote za vitambaa. Yeye alipenda kufanya majaribio kwa kutumia vitambaa tofauti.
Sewing days for people to come and participate and to be
Kuna siku ya kualika watu kuja kushiriki kwenye zoezi la kujifunza kutengeneza vitu ambavyo ni tofauti na kutazama kazi iliyokamilika kwenye ukumbi. Ni wakati wa kuelewa mambo yanavyokwenda pamoja na mikakati ya ubunifu.
Vyuo vikuu, makanisa, migahawa pamoja na kumbi za sanaa, mashule na maktaba, vyote humpa Broder motisha.
using fabric really encourages people to feel more comfortable with the material.
Kutumia vitambaa hufanya msanii akawa na uzoefu.
There's such a deep history of fabrics being connected to quilting and clothing, which is all about loving people and giving them warmth and comfort.
Kuna historia ndefu sana inayohusiana na vitambaa na ushonaji pamoja na kuonyesha mapenzi kwa watu huku akipata joto pamoja na starehe.
Kwa sasa Broder yuko kwenye mradi wa kurembesha majengo 6 kwenye mji wa Grand Rapids jimboni Michigan.
So the one that I'm most interested in is the project called Knox Art Museum and in Buffalo, New York.
Mradi ninaotilia maanani sana ni ule unaoitwa Spectral Locus ambao ulitumika mwaka 2016 kwenye ukumbi wa makumbusho wa Albright Knox mjini Buffalo, New York.
And we covered 3 buildings.
Tulirembesha majengo matatu na mojawapo lilikuwa kanisa moja kuu, la pili lilikuwa jengo ambalo halitumiki na la tatu ulikuwa ukumbi wa maonyesho ya vitu vya kale. Tulikuwa na mamia ya watu wa kujitolea. Huo ulikuwa mradi uliofungua macho yangu kuona idadi ya watu walioletwa pamoja nao.
Ndoto yake kubwa ni kurembesha sanamu ya Statue of Liberty iliyopo jijini New York.
Kabla ya kumaliza ZJ hivi leo, hiki hapa kipande cha singo yake mpya ya Circles. Asante sana kwa kutazama Zulia Jekundu la VOA kutoka hapa Washington DC, jina langu likiwa Harrison Kamau. Kumbuka kutazama kwenye tovuti yetu ya www.voaswahili.com, kwenye Instagram pia na vile vile kwenye Facebook. Kwa heri ya kuonana.